Katika habari za mchezo wa kimataifa, timu ya taifa ya Brazil itacheza mchezo wa kirafiki mchezo wa rafiki kisani na timu ya taifa ya Colombia mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2017 ili kuweza kuchangia wahanga wa ajali ya ndege iliyotokea wiki iliyopita na kusababisha vifo vya wachezaji wa timu ya Chapecoense ya nchini humo. Taarifa zinasema pesa zitakazopatikanika kwenye mchezo huo zitaenda moja kwa moja kwa familia iliyopoteza ndugu zao kwenye ajali hiyo. Makamu wa rais wa timu hiyo Chapecoense Ivan Tozo amesema mchezo huo utakuwa ni mchezo wa wanandugu kwa sababu Colombia na Brazil ni ndugu moja, ingawa mchezo wenyewe utatawaliwa na hisia sana na hautakuwa mchezo wa kutafuta ushindi, bali utakuwa mchezo wa heshima kwa pande zote mbili. Katika hatua nyingine, timu hiyo ya Brazil imetawazwa rasmi kwa mabingwa wa michuano ya Copa Sudamericana na shirikisho la soka la Amerika ya Kusini baada ya wachezaji wake wengi kupoteza maisha kwenye ajali hiyo ya ndege, huku timu ya Atletico Nacional ya Colombia ikipewa tuzo ya fair play kwa maamuzi ya kishujaa ya kuipa timu hiyo ubingwa baada ya kupoteza wachezaji wao kwenye ajali ya ndege. Katika mbio za langalanga, timu ya Mercedes inakusudia kumsajili dereva wa timu ya McLaren Fernando Alonso ili kuweza kuziba nafasi ya Nico Rosberg aliyestaafu. Bosi wa Mercedes anayeitwa Toto Wolff ameamua kumfikiria Fernando Alonso kutokana na ubora wake na amekiri kuwa dereva anayemheshimu mno pamoja na uzoefu wake wa kuendesha kwake gari kwa kasi, basi atawafaa kwenye timu yao. Kama Alonso kweli atajiunga na timu hiyo ya Mercedes, basi ataungana na swaiba wake Lewis Hamilton ambao walikuwa wote kwenye timu ya McLaren mwaka 2007 na kuunda timu imara iliyofanya vizuri wakati huo. Na hadi hapo tumefikia tamati ya habari za michezo. Wakati tunasoma habari ya Alonso, naona unatikisa kichwa.
Bwana, sasa nataka kukuuliza tu, hapa nyumbani hatuna hii michezo ya kukimbiza magari kwa kasi, haya ndio kasi haya.
Kuna mashindano ya magari yapo, lakini sio kama staili kama hii.
Ni kwamba hatuna viwanja ama Afrika Mashariki hapa wenzetu jirani hawana baba.
Sijaona.